Yo, what's up everybody, my name is Ricky Kisalala. Asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Kama bado unaweza kusubscribe, bonyeza kitufe cha subscribe kilichopo upande wako wa kulia, iwe unatumia simu au iwe unatumia kompyuta. Kitufe kimeandikwa subscribe, bonyeza subscribe kisha bonyeza na kitufe cha kengele hapo pembeni. Aslay amepiga story na Planet Bongo ya East Africa Radio na ameweza kufunguka kwamba hofu yake ilivyokuwepo kwa kipindi kile ambacho ametoka kwenye kundi la YAMOTO Band. Nikimnukuu, nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwamba tunaweza kusonga bila kuwa na mkubwa nyuma yetu au management yote. Baada ya hapo nikamtafuta Chambuso na yeye akaniambia kuwa tunaweza kusonga mbele, hivyo tupige kazi, na kweli tukaanza kazi. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Angekuona. Hiyo niliachia kwenye TV na radio mbalimbali. Huo ndio wimbo ambao mimi unanigusa kutoka moyoni kwa sababu ni maisha yangu halisi kabisa, alisisitiza Aslay. Ikumbuke kwamba Aslay alikuwa chini ya kundi la YAMOTO Band ambayo ilikuwa inaundwa na vijana watano, lakini kwa sasa hivi kundi hilo limevunjika, ambayo ilikuwa chini ya Mkubwa Fella na Tamba, ambao mpaka sasa hivi umeweza kufikisha viewers milioni 1 na still upo kwenye trending katika platform ya YouTube, na ni wimbo ambao actually unazunguka sana ukiangalia katika mitaa au katika jamii, umepokelewa vizuri sana huu wimbo unaoitwa Natamba. Kana mimi nitazidi kukupa info zote za entertainment ambazo zimeweza kutrend kutoka nje na ndani ya Tanzania. Check me Facebook unapatikana kama Rick TZ. Pia unaweza kunicheki kwenye upande wa Instagram unapatikana kama Ricky_TZ, yani RICK_TZ. Kwenye upande wa WhatsApp napatikana kama 0742447854. Kama unahitaji kufanya promotion ya biashara au wimbo wako au video yako, basi unaweza kunicheki kupitia simu nambari hiyo. Asante sana.